Sayansi na Teknolojia na Ufundi, Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Swali linasema, kutokana na umuhimu wa elimu jumuishi Tanzania, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa kila mwalimu anapatiwa mafunzo maalum yatakayomwezesha kufundisha wanafunzi wenye ulemavu? Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Injinia Stella Manyanya anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeandaa mtaala mpya ambao umeandaliwa katika misingi ya elimu jumuishi na ulianza kutumika kuanzia mwaka wa masomo 2014-15. Hadi sasa wahitimu wa ngazi ya stashahada ya elimu maalum wapatao 158 wamehitimu Oktoba 2016 na wanachuo 248 wanaendelea na masomo katika chuo cha ualimu Patandi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa walimu hawa, Wizara katika mwaka wa fedha 2016-17 iliendesha mafunzo kwa walimu kazini 519 wanaofundisha darasa la kwanza na la pili kuhusiana na mtaala ulioboreshwa ili kumudu ufundishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile tarehe 20 mpaka 28 Juni mwaka 2017 walimu kazini 712 wanaofundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili na wenye usonji walipatiwa mafunzo katika vyuo vya Mwanza, vituo vya Mwanza, Arusha, Mbeya na Morogoro ili kuwajengea uwezo wa kumudu ufundishaji wa wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji. Aidha, walimu 600 wanaofundisha darasa la tatu na la nne watapatiwa mafunzo ya mitaala ulioboreshwa kuanzia tarehe 10 hadi 30 Julai mwaka 2017 kwa lengo ni kuwafikia walimu wengi zaidi.
Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaomba niendelee kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kupitia wizara hii na hasa pale ilipotamka wazi kwenye hotuba yake kwamba imetoa kipaumbele cha elimu kwa watoto wenye ulemavu. Tunapoongelea elimu jumuishi tunamaanisha kwamba watoto wenye ulemavu wasome na wasio na ulemavu. Sasa serikali inaonaje hii elimu maalum ikafundishwa kwenye vyuo vyote vya ualimu nchini, tofauti na ilivyo sasa hivi kwamba ni walimu wachache wanaopata ujuzi huu? Swali la pili, katika hii mitaala mipya inayoandaliwa, serikali inaonaje ikaingiza lugha ya alama kuwa miongoni mwa masomo ambayo yatafundishwa ili kizazi kijacho kiweze kuwasiliana na viziwi kwa urahisi? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Ikupa kama ifuatavyo. Ni kweli ili wanafunzi hawa waweze kupata haki yao ya msingi ya kuweza kujifunza vizuri popote walipo ni pale tutakapokuwa na walimu wa kutosha ambao wana uwezo wa kuwasiliana na kutoa elimu husika kwa watoto hawa. Hali hii ni muhimu sana, lakini kwa sasa tunachoangalia ni kuona kwamba ni namna gani tunafanya hivyo. Kwa mfano, katika swala la lugha ya alama, wizara tayari inaliangalia jambo hili ili kuwezesha walimu wote angalau wawe na msingi wa lugha ya alama ili kuweza kuwasaidia wanafunzi hao. Kwa hiyo jambo hilo mimi naona tulichukue, tuone ni namna gani tutalifanyia kazi. Kwa misingi hiyo nimejibu maswali yote mawili kwa pamoja. Asante.
Mheshimiwa.